Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kufanya collaboration na YouTuber mwenzangu Mapishi ya Zanzibar. Mimi nitawaletea half moon na yeye atawaletea aina nne ya cookies, na pia nitaweka link yake hapo chini kwenye description box ili muweze kwenda kuangalia hiyo video yake, na pia mkiweza musubscribe na mulike, mucomment na kushare. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji margarine ama butter kikombe nusu, na nimetumia measuring cups 125 ml. Na pia tutahitaji sukari. Sukari unaweza kuweka kijiko kimoja ama kijiko kimoja na nusu ama viwili ama kimoja peke yake. Utachapa kama ninavyochapa mimi, na sukari yangu ni nyeupe, yani hii iko rahisi sana kusagika tofauti na ile ya brown. Kwa hivyo kama sukari yako ni ya brown, hakikisha unachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako ubadilike rangi ama kila kitu kichanganyikane au kiwe laini. Na kama hauna hizo sukari, unaweza tu kusaga sukari yako ukaweka icing sugar kiwango nilichosema hicho, yani hata kama yani kidogo tu, ni kwa sababu ya ladha. Mkumbuke nje hizi half moon zetu tutaziweka sukari. Pia flavor yangu nimeweka flavor ya strawberry na nimeweka nusu kijiko cha chai. Utachanganya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Na pia tutahitaji unga wa ngano, tutaweka kikombe kimoja. Changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi. Alafu tutahitaji custard powder ambao utaweka vijiko viwili custard powder yoyote ile, lakini siwezi advise mtu atumie strawberry, maana kia strawberry nimeona it's not that good, yani si nzuri, sijavipenda vya strawberry, hata afadhali vya vanilla. Kwa hivyo unaweza kujaribu vya vanilla, yani custard ya vanilla, ukaweka vijiko viwili vya custard ya vanilla na corn flour ama cornstarch vijiko viwili, yote ikakuwa yani 125 ml, yani ikakuwa kwa half cup. Utachanganya vizuri mpaka utakapopata donge. Na pia tuliweka baking powder kijiko nusu cha chai, tuliweka kijiko nusu cha chai. Kwa hivyo utachanganya kila kitu mpaka upate donge kama hilo, na baada ya hapo donge lako liko sawa na liko salama. Kwa hivyo unajiuliza tutakata vipi half moon zetu ama kutumia nini? Hata usipate shida. Kama una kifuniko cha spices, kifuniko chochote kama hichi changu ambacho nitakachotumia hapa, basi unaweza kutumia. Sukuma donge lako kama ninavyosukuma mimi. Ukiona linapasuka hata usijali, we endelea tu kusukuma. Muhimu isiwe nyembamba sana na isiwe nene sana, yani isukume ikuwe tu ya wastani. Hapo hapo mnanielewa? Utaanza kwa kukata shape zako kama ninavyokata mimi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda zitakuwa mbaya, lakini kadri unavyoendelea kufanya utapata shape nzuri nzuri sana. Kama mnavyoona, hiyo ya kwanza tayari imependeza. Kwa hivyo usiseme sina kata ama sina nini, we tengenezea familia. Hii bado iko katika miongoni mwa hizo snacks za Eid, yani tamu tamu za Eid. Yani nimesema Eid ni mambo ya sukari sukari. Kwa hivyo kama una fursa ama una nafasi, unaweza kujaribu hii recipe. Ni haraka haraka na haina shida na wala haina stress. Pia kama hauna oven, unaweza tu kubake na mkaa, isiwe sababu. Muhimu tu una bake mwanzo chini alafu juu. Lakini unahakikisha wakati una bake ama unaoka, moto wako chini, yani moto huo umeutoa kabisa, iwe imebaki ule mvuke mvuke tu kiasi. Maanake ukiacha makaa basi zitashika na zitaungua, na hatutaki ziungue. Kwa hivyo utafuata kila hatua ninayofanya hapo na nitawaonesheni mwisho imekuwa vipi. Na pia wapenzi, kama hauna custard powder unaweza tu kuweka cornflour ama cornstarch kikombe nusu ambayo ni 125 ml. Kwa hivyo usiseme nimekosa custard basi sitafanya. No, kuna ingredients zingine ukikosa huwa hata hufai kubabaika kwa recipe yako. Kwa hivyo jitahidi, ukikosa kitu hiki tafuta mbinu badala ugeuze. I hope hapo mnanielewa. Na pia cornflour ama cornstarch inaleta vitu crunchy crunchy, kwa hivyo huwa yani ni katika kiungo muhimu jikoni. Kwa hivyo jitahidi uinunue kama hujainunua. Kama mnavyoona sasa tumemaliza. Itategemea oven lako unalotumia ni aina gani, lakini hakikisha unaliwasha kabla kupika na upike chini mwanzo kama dakika 10 ama 7 hivi, alafu juu kiasi. Kama mnavyoona zangu ziko tayari.
Na baada hapo utaziacha zipoe, alafu ziko tayari kwa kupakwa sukari ama icing sugar. Na icing sugar unazipaka zikiwa zimepoa kabisa, yani completely. Alafu ziko tayari kwa kuserve. Unaweza kupaka wakati una serve. Leo nimewaletea aina moja ya cookies za Eid, yani nzuri sana na rahisi kutengeneza, na pia mahitaji yote yapo nyumbani. Tafadhali na kuomba usubscribe kama haujasubscribe, na pia na kuomba ulike hii video, na kwa yoyote atakayejaribu namtakia kila laheri. Hizi ni nzuri sana kwa watoto na kwa Eid asubuhi. Haya ni matayarisho ya Eid, kwa hivyo mtu yeyote anaweza kufanya. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji bata ama margarine. Utatumia kikombe nusu, na nimetumia measuring cups ambayo ni 125 ml. Utaweka kwenye bakuli lako kama ninavyoweka yangu. Nimesema kama hauna bata utatumia margarine. Alafu pia tutahitaji sukari. Sukari ni robo kikombe na kijiko kimoja kikubwa, na hiyo tutasema ni kama 60 ml plus kijiko kimoja kikubwa cha sukari. Kwa hivyo itakuwa robo kikombe na kijiko kimoja kikubwa. I hope hapo mnanielewa. Utachapa kila kitu vizuri mpaka mchanganyiko wako ubadilike rangi, na sikutaka kutumia hand mixer kwa sababu sio kila mtu ako nayo. Nimetaka kufanya hivyo ndio kila mtu ajue inawezekana. Usiseme haujala cookies za Eid kwa sababu ya huna hand mixer ama huna hiki ama huna hiki, isiwe sababu. Kwa hivyo chapa kila kitu mpaka uone mchanganyiko wako umekuwa kama hivyo, umekuwa kama creamy creamy hivi, yani I hope mnanielewa. Utatoa mchanganyiko wako vizuri, alafu sasa utafanya hatua nyingine ya kuweka unga. Na unga wetu tuliochuja, unga nilitumia kikombe kimoja na nikaongeza na vijiko viwili vikubwa. Wakati unga wangu huo niliuchuja, nimesema, alafu pia tunaweza kusema ni mililita 250. Mililita 250. Imebidi niwe na taja taja hivi kwa sababu kuna watu wananiambia huwa hawaelewi. Utachanganya unga wako vizuri kama navyochanganya unga wangu. Hakikisha usikande, unachanganya tu mpaka kila kitu kichanganyikane kama tunavyotaka. Na hiyo sukari nimetumia sukari nyeupe, lakini kama utatumia ile sukari ya brown haina neno. Na pia kama si sukari ya brown basi unaweza kutumia icing sugar, lakini vipimo ni hivyo hivyo. Mchanganyiko wetu uko tayari kama mnavyoona hapo. Hakikisha umeshawasha oven yako, yani inakuwa, yani unai preheat. Utaanza kufanya madonge kulingana unavyopenda ama shape za aina yoyote unazopenda. Na mimi leo nimetumia pressa, japo sijakuwa nayo vizuri, yani sijajua sana vizuri. Na pia kuna YouTuber mwenzangu amenifunza, lakini bado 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 sitaki kumtaja hapa mpaka ile siku inshallah nitabobea, nitamtaja inshallah, lakini amenisaidia sana sana. Kwa hivyo tengeneza cookies zako kama ninavyofanya mimi, alafu baadaye tutatumia pressa. Nimesema kama hauna hiyo pressa unaweza kutumia tu uma. Inshallah pia nitawaletea video ya namna ya kutengeneza vileja vya uma. Hope mnanielewa. Fanya vidonge vya kuendana, na kama shape itakuwa haieleweki hakuna shida, muhimu tuelewe tu ni kitu gani unafanya. Na hivi yani watoto watavipenda sana, havina kazi, yani mahitaji yake ni matatu tu. Ukijisikia wewe mwenyewe unaweza kuweka flavor ya aina yoyote ile. Unaweza kuweka coconut flavor, unaweza kuweka vanilla. Na kwa upande wa flavor kama unaweka kijiko kimoja cha chai ama unaweza kuweka nusu kijiko cha chai kulingana unavyopenda. Sasa hiyo ni presa yetu na hivyo ndio tunafaa kuitumia. Utapress madonge yako yote mpaka yaishe. Alafu kwa upande wa kubake, mimi nimebake yani chini mwanzo, alafu nikabake juu. Unaweza kutumia dakika 10 ama 15 ama mpaka 20 kutegemea tu na oven lako. Kwa hivyo kama unajulia oven lako basi bake kulingana na oven lako. Nimesema utatumia dakika 10 ama 15. Mimi na bake chini alafu ndio juu. Na hakikisha wakati unazitoa unaziacha zinapoa vizuri, na pia ukiwa unachoma juu, yani moto usiwe mkali, unachoma tu kama dakika 5 hivi ama dakika 3, alafu basi zitakuwa tayari. Na kama hauna uma, hauna presa, basi utafanya tu donge alafu utalifinya kidogo tu. Hizi huwa hazifuri, hata ukiziweka karibu hazina neno. Kwa hivyo fanya kile kitu ambacho unaweza ama una uwezo nacho. Tamu tamu sana, na mahitaji yote yapo nyumbani ikiwemo mafuta ya uto ya kupikia. Yani hicho ndio kiungo kikuu ambacho tutakitumia. Kwa hivyo twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu na tuendelee na hii recipe. Na pia recipe hii ni nzuri sana especially wakati wa Eid. Hizi snacks zote ama cookies zote ninazoleta ni kwa ajili ya Eid. Na mahitaji yetu tutahitaji sukari ambayo ni nusu kikombe, ni 125 ml.
Unaweza kupunguza kama haupendi sukari nyingi. Tutahitaji pia yai moja. Alafu utatumia mchapo wako kwa kuchapa vizuri, yani chapa paka yani uone kila kitu kimechanganyikana vizuri na sukari yako imemelt. Na mimi sukari natumia nyeupe kwa sababu nyeupe inasagika haraka. Kama hauna sukari nyeupe unaweza tu kutumia sukari iliyosagwa ama icing sugar. I hope hapo mnanielewa. Na ukitumia brown sugar hakikisha uko makini, yani unachanganya mpaka iwe kama hivyo unavyoona kwenye video. Na pia kama uko na hand mixer basi unaweza kuitumia kwa kuchapia mchanganyiko wako mpaka ukalainika vizuri sana. Alafu pia tutahitaji mafuta ya kupikia. Mafuta tumetumia 125 ml ambayo ni nusu kikombe. Na mimi natumia measuring cups, lakini nimewaambia watu wengi sana wanasema niwe naandika na grams ama yani vipimo vya kueleweka mtu yote aweze kujua, maanake vikombe viko tofauti. Na asanteni sana pia kwa kuniambia hilo. Kwa hivyo utachapa mchanganyiko wako, ukiona umechanganyika kama hivyo, utaweka baking powder nusu kijiko kikubwa, sorry, nusu kijiko cha chai, si kikubwa. Tunaweka kwa sababu yani tunataka mchanganyiko wetu kidogo ufure kama hivyo. Alafu pia tutahitaji chumvi kwa sababu ya ladha. Unaweka tu kidogo, usiweke chumvi nyingi. Alafu tutachanganya vizuri kama nitakavyochanganya mimi hapo. Pia tutahitaji unga wa ngano, ambao unga wa ngano nimetumia kikombe kimoja na nikaongeza, yani kikombe kimoja ni 250 ml na nikaongeza vikombe viwili vya 85 ml. Na niliongeza hivyo kwa sababu niliona yani mchanganyiko wangu bado uko mwepesi sana, lakini kadri unavyoona mwepesi unaweza kuweka kwenye fridge. Kama hauna fridge unaweza kuweka kando tu kidogo kama dakika 5-10 hivi, alafu kaendelea na hatua nyingine. Mimi mwanzo nilianza na kikombe kimoja, nilipoona haijatosha ndo nikafanya na kuongeza 85 ml viwili. Kwa hivyo ukifanya hivyo utapata mchanganyiko kama wangu. Na hii recipe nilifundishwa na rafiki yangu, Mwenyezi Mungu ambariki popote alipo. Na pia wewe jitahidi sana kushare, manake kushare ni vizuri, huwezi kujua itamfaa nani. Mchanganyiko wetu unastahili uwe kama hivyo. Mimi nilikuwa nimejihami tayari, yani either naweza kuweka kwenye fridge ama sitaweka. Lakini kulingana nilivyoona nikajua siwezi kuweka kwenye fridge, uko sawa. Kwa hivyo utanyunyizia unga sakafu yako yoyote ama kibao chako chochote kile unachosukumia chapati, na utaendelea na hatua nyingine. Na kwa upande huu sio lazima uwe na kata, sio lazima kabisa. Kama hauna kata bado unaweza kupata hii, yani kupata cookies kama hizi, na hizi cookies ni tamu tamu sana. Yani 100% ni tamu, mtu yoyote akizifanya atapenda. Na kwa upande wa flavor unaweza tu kuweka flavor yoyote, bora iwe nusu kijiko cha chai. Flavor yoyote ile ambayo mwenyewe unajisikia. Utasukuma mchanganyiko wako kama hivyo, na mimi nasukuma kama hivyo mimi ninasukuma. Alafu usijali sana ukiona kama unapasuka pasuka, uendelea tu kusukuma, utapata ile size unayotaka, na zisiwe nyembamba sana wala zisiwe nene sana. Na leo nitatumia shape ya star. Kama hauna shape ya star, tumia shape yoyote ile. Na kama hauna shape yoyote ile, unaweza kutumia ile recipe nyingine ukafanya kama za uma. Na nitawekea link hapo chini kwenye description box. Nitawekea ndio muweze kwenda kuona nilifanyaje uma. Unafanya vidori alafu unabonyeza. I hope mnanielewa. Kwa hivyo usiseme mimi sina shape, mimi sina hivi, la hasha. Kila mtu anastahili kula vitu vitamu. Yaani Idi huwa ni tamtamu peke yake. Sasa wakati wa kukata hivi, kuna yani hiyo time nataka kuzitoa hapo niweke kwenye chombo cha kuokea. Hapo ndio problem ilianza, yani zilikuwa hazitaki kubebeka kwa sababu nilitumia kisu, nikaona zimekatana, pia nikatumia mkono nikaona yani ziko nyepesi sana, kwa hivyo nimeshindwa. Sasa nitawaonyesheni nilifanya mbinu gani, na hii pia unaweza kuifanya ikakusaidia. Kama una shape za love, za chochote kile unaweza kufanya. Yani unaweza ukatumia kwa recipe hii ile shape tu unayopenda. Hapo narejelea sana kwa sababu sitaki mtu aseme siwezi kufanya hivi kwa sababu ya hivi. Utatoa kama ninavyotoa mimi ili uweze kupata shape yako vizuri, na kuwa makini sana usiharibu shape yako, manake unga ni mlaini sana. Kama mnavyoona hapo ilishindikana, na kwa mkono pia ikashindikana, ndio nikafanya kama kusukuma kutoka hapo mpaka chini huko mwisho kwenye surface, nikaeka mkono nikaichukua, yani kama kuinyakua, alafu ndo nikaweka kwa chombo cha kuokea. Na chombo cha kuokea hakikisha nakipaka mafuta, alafu nakinyunyizia unga, na tunafanya hivyo kwa sababu zisishike.
Kama mnavyoona moja hiyo nimebahatika, na siku hizi simu yangu ina shida, mara ya rekodi mara ya pause, kwa hivyo msijali sikuonesha ilivyotoka, lakini mtaona tu hii nyingine itakavyotoka. Hakikisha unachukua hiyo shape full ilivyo. Kama kuna mahali bado hauwezi ichukua vizuri, sogeza sogeza uweze kuchukua vizuri na ufanye kama ninavyofanya. Na utafanya hivyo mpaka zote zitakapoisha, na utazichoma kwa moto wa dakika 10 mpaka 15. Na mimi nimesema huwa nazichoma chini mwanzo, alafu nazichoma juu. Kwa upande mwingine pia tutahitaji ufuta ama habasoda ambazo ni black seeds, lakini sio lazima, tunaweka tu kwa mapambo ili ziweze kuvutia. Kwa hivyo kama unazo sawa, kama hauna sio lazima, na wala usijipatie stress. Stra yetu kama hivyo umeiona ni nzuri nzuri sana.
I will run, I will climb, I will soar.
Na pia cookies zina usiri wake. Wakati unazioka unaweza kushangaa ziko maji maji, yani unasema hazijaiva, lakini kama muda wako umeisha zitoe na uziweke kando. Wakati unaziweka kando zitapoa na zitakuwa ngumu vizuri. Kwa hivyo kuwa makini na hiyo tip. Na baada ya hapo unaweza kupaka hapo juu, yani mchanganyiko wa maziwa na yai moja, na sio lazima, mimi sikupaka, lakini niliziweka hivyo na zikaganda, na ni kwa sababu ya mafuta. Kwa hivyo unazinyunyizia, alafu unafanya kama kubofya bofya hivi. Kuwa makini usizibofye, yani ukaharibu shape. Alafu hakikisha unaziweka mbalimbali zisiwe karibu. Na cookies zetu ni kama hivyo mnavyoziona zipo tayari, rangi inavutia na tamu tamu sana. Kwa upande wa utamu usiulize na wala usiseme. Waletea aina ya cookies tamu tamu sana. Mahitaji yote unayo nyumbani na hauhitaji kitu chochote kutumia, nikimaanisha kata ya aina yoyote ile. Na recipe kama hii ni nzuri sana especially wakati wa Eid, yani haukawii, unafanya cookies za aina tatu kama nilivyofanya hivyo zangu. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji butter ama margarine, lakini kwa leo nimetumia margarine, na tutahitaji kikombe kimoja. Pia tutahitaji sukari nusu kikombe, tutaongezea vijiko viwili vikubwa. Yani cookies ukishajua vipimo huwa basi hauna stress tena. Kwa hivyo baada ya kuweka siagi yetu ama margarine yetu, tutachapa mpaka kila kitu kichanganyikane. Na mimi nilitumia hand mixer, lakini hapo sikuweza kuonesha manake soketi yangu ilikuwa mbali kidogo. Baada ya mchanganyiko wako kuanza kugeuka rangi, utaweka ile sukari. Sukari imesema tutaweka nusu kikombe plus vijiko viwili vikubwa. I hope na nilio na vipimo vyangu ni vile vile. Kama ni 1 cup ni 250 ml, na kama ni half cup ni 125 ml. Utachapa kila kitu mpaka mchanganyiko wako uonekane kama hivyo. Utaweka flavor unayopenda. Unaweza kuweka vanilla, unaweza kuchanganya na strawberry. Kama mimi hapo niliweka vanilla na strawberry. Utachanganya vizuri, alafu utaweka unga, na unga tumetumia vikombe viwili na nusu. Sorry, sina nusu, vikombe viwili na robo. Alafu tutaongeza na vijiko vinne vikubwa. Kwa hivyo unga wa ngano ambao uliochujwa unaweka vikombe viwili na robo, utaongezea na vijiko vinne vikubwa. Changanya kila kitu vizuri mpaka upate donge. Hapo kwa donge sasa kuna mistake ambayo imefanyika. Hilo donge lako baada ya kulipata unaweza kuliweka kwenye fridge ama unaweza kuligawanya mara mbili na upande mmoja ukaweka cocoa powder. Na hiyo cocoa powder mimi nimetumia vijiko viwili vikubwa. Unaweza kuweka kijiko kimoja na nusu. Na kama utaweka cocoa powder, unga wako unaweza kuwa mgumu. Kwa hivyo unatakiwa kuongeza maziwa kijiko kimoja kikubwa ama vijiko viwili. Kwa hiyo angalia vizuri unga wako, yani wa vanilla na chocolate haufai sana kwa mgumu mgumu, unafaa uwe mlaini mlaini. Na kwa kutengeneza hii process, utachukua unga wako ule wa vanilla, utachanganya na wa chocolate kiasi, alafu utauchanganya changanya, utaufinya finya vile kufanya kama donge moja. Na baada ya hapo utachukua bado ule unga wa chocolate. Unga wa chocolate unafaa uwe mwingi kwa hiyo part nyingine. Unga wa chocolate uwe mwingi na huo vanilla uwe kidogo tu, yani ionyeshe tu rangi kama madonge matatu vile. Utachanganya vizuri na utafanya shape kama nitakayofanya mimi hapo. Kwa hivyo baada ya mchanganyiko wako wa vanilla na chocolate kuchanganyikana vizuri, yani baada ya lile donge nusu na la huku na huku kachanganya, utaanza kufanya rounds kama ninavyofanya mimi. Tafadhalini sana naomba mnisamehe sana kwa hiyo part. Utafanya madonge kama ninavyofanya hapo, na nitawaelezea kwa nini tunafanya madonge.
Natumai hapo ni kama mnavyoona, yani kuna madonge meupe na kuna ya mchanganyiko. Sasa hayo meupe ni kidogo na hayo ya mchanganyiko, moja tumefanya kama tutafanya biskuti hivi, yani za kukata tu na kisu, na moja tutatumia uma kama ninavyotumia mimi. Hakikisha unafinya uma wako vizuri, na kama shape yako itakuwa imeharibika, basi utaigonga gonga kwa kuitengeneza. Utafanya hivyo vidonge vyako vyote viishe. Angalia na ukuwe makini sana. Na nimesema unga wetu tunaugawanya mara tatu. Manake yani inafaa kuwe na chocolate, sorry, mara mbili. Tunafaa tugawanye mara mbili, na tukigawanya mara mbili tunatoa ule mweupe kidogo, alafu ule utakaobakia tunachanganya na chocolate. Sasa tunaanza kufanya hivyo. Nusu unafanya za maround ama madori, na nusu unazitengeneza tu kwa njia kama, yani kwa njia ya kutaka kukata kama biskuti tu hivi za kawaida, biskuti tu za kukata na kisu. Utaendelea kufanya kama ninavyofanya hapo, na kama hauna uma unaweza kutumia chombo chochote ulichonacho. Yani hata unaweza kutumia kisu ukadunga dunga hivi na bado ikatokea shape fulani. I hope hapo mnanielewa. Na hizi ni nzuri sana sana na ni tamu 100%, kwa sababu mimi mwenyewe nimezipenda. Yani cookies hizi nimezipenda penda sana. Kwa hivyo nawe kama utazijaribu basi utapenda. Na tafadhalini sana wapenzi, kama maybe haujaelewa vizuri unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment section na nitaweza kukujibu. Na hivi tumefanya kwa sababu cookies zetu ziweze kupata rangi, yani zipendeze, zivutie vile hata ukiziweka kwenye sahani utaona tofauti yake. Moja kwa moja kwa lile donge letu lingine, donge letu linastahili kuwa kama hivyo. Unaweza kuliweka kwenye fridge pia ama ukaliweka tu kando na baadaye ukaanza kukata kama ninavyokata mimi. Yani hapo linakuwa na rangi ya kuvutia, kuna kuwa na ka chocolate fulani, kuna kuwa na ka vanilla. I hope mnanielewa. Kwa hivyo utakata kama ninavyokata mimi, na kama hauna bado uma na haujisikii kuweka matundutundu ya kisu, unaweza tu kukata biskuti zako zote na zikawa kama hivyo. Yani zitapendeza, zitapendeza sana kama mnavyoona. Size inafaa iwe hiyo, isiwe kubwa sana na isiwe ndogo sana, na maanisha isiwe nene. Na utafanya tena hayo madonge yote, yani shapes zote mpaka tumalize, alafu paka mafuta baking tray yako, nyunyizia na unga kiasi, panga biskuti zako kama tulivyopanga. Mashallah, kama mnavyoziona zinapendeza sana. Na hakikisha oven yako umeiwasha takriban dakika 5 mpaka 10, na unafaa uzioke kwa moto wa dakika 10 mpaka 15. Na mimi huwa nazioka chini mwanzo, alafu ndio naoka juu. Hakikisha usiziwache ziungue ama zishike rangi sana. Na cookies zetu zinafaa ziwe kama hivi, nzuri na tamu na zenye rangi ya mvuto. Na tafadhali kama umependa hii video usikose kulike, kusubscribe na kushare. Thank you so much. Bye.